Maana wewe ni Mungu unayestahili. Katika jina la Yesu Kristo ninakualika Roho Mtakatifu, ninakualika Bwana majeshi, ninakualika Mungu mwenye nguvu, nami naomba uwe nami sasa na uwe na kanisa lako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Sema: Bwana Yesu, ninaufungua ufahamu wangu na masikio yangu yapate kuelewa. Kwa jina la Yesu ninampinga Ibilisi mahali hapa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, sasa tujifunza jambo hapo kutoka kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema, tazama yuheri au anaheri mtu yule Mungu amwazibuye. Kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi. Nikasema hilo neno kurudiwa, anasema usidharau kuadhibiwa. Tunaelewana vizuri? Hilo neno kurudiwa ni lile lile la pale juu la kuadhibiwa. Kwa anasema usidharau unapoadhibiwa na Mungu. Na somo letu linasema jiandae kukutana na adhabu unapomwasi Bwana aliyekuita. Hilo ndio somo. Sasa kwa sababu wengi hatukuwepo, acha tuwe kama tunarudia. Kwa sababu tulienda kama pointi mbili. Kama pointi mbili tulitakiwa leo twende ya tatu, na kuna pointi karibia 8. Bwana Yesu asifiwe. Tukajifunza jambo hapa kwamba watu wanatakiwa kufahamu kwamba si shetani tu anayekuletea shida, hata Mungu pia naye anaweza kuleta shida kama ukikosea. Sema amen. Na si kila jambo linalompata mtu ni kwa sababu ya kwamba amefanyiwa na shetani. Kuna mengine ni Mungu anayafanya au anayaruhusu yatokee. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Anayaruhusu yatokee yakupate kama fundisho, kama shule kwako. Tunaelewana vizuri? Mzazi anayempenda mtoto wake hakosi kumpiga anapokosea kwa sababu anampenda. Tunaelewana vizuri? Japo ukipigwa unaonekana kama unachukiwa, lakini bila fimbo tusingefika hapa tulipo. Bila fimbo tusingekuwa na tabia nzuri ambazo saa nyingine watu wanatusifia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuadhibiwa ni sehemu ya mzazi mzuri kukuadhibu wewe. Hata Mungu naye ni mzazi mzuri. Kwa hiyo kuna wakati anakuadhibu. Halo, kwa kukosea. Tuko pamoja? Naomba tusikilizane vizuri ili unaelewa. Sio kila jambo linalokupata ni shetani amelifanya likupate. Kuna mengine ni Mungu ameyafanya yakupate. Ndio maana anasema tazama, yuheri mtu yule Mungu amwadhibuye. Kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi. Sasa tukajifunza mambo mengi hapo tulipokuwa tunaanza, na tukapata baadhi ya mambo ambayo yanatokea au adhabu ambazo Mungu wakati mwingine anazitumia ili ujifunze kwamba umemwacha na unatakiwa urudi, na usiporudi basi hayo ndio yanakuwa maisha yako. Halo, nikasema kuja kwa Mungu sio shida. Tunaelewana vizuri? Unakuja tu. Lakini kuna kipindi nimewahi kuwafundisha hapa kwamba hatuwezi kuchanganya falme mbili kwa wakati huu. Hatuwezi kumchanganya Mungu na shetani kwa wakati huu. Hatuwezi. Yaani hatuwezi tukaishi na shetani na tukasema tunaishi na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hatuwezi. Utakapoingia kuchanganya tu, Mungu anajitenga na Mungu anaona tayari umekuwa mwasi mbele zake. Hivyo sasa na yeye anasema mimi huwa sijaribiwi. Na maana ulikuwa unakuja kwangu kwa kunijaribu, ulikuwa hujaamua. Sasa nitakuonyesha kwamba mimi ni Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaona jambo la kwanza ambalo Mungu analitumia au kitu au adhabu inaweza kukupata, ya kwanza ni kudharauliwa na heshima yako kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kudharauliwa na heshima yako kufanyeje? Haleluya.
Kwa sababu Mungu anatupenda sana. Kuna vitu anatufundisha. Unajua watu wanaonaga tu wakikosea wanajua tu ni shetani anawaadhibu. No, na Mungu naye anaadhibu. Watu wanajuaga mapigo yote ni ya shetani. Hapana, na mapigo mengine ni ya Mungu. Sema amen. Kwa lazima ufahamu, lazima uelewe kwamba kuna wakati mwingine Mungu mwenyewe ndo anaingia kukuadhibu. Vile unaonaga anaadhibu wachawi, kuna siku anaweza kaja kukuadhibu wewe, akakupa kipigo kama cha yule mchawi. Sema amen. Jambo la kwanza, kudharauliwa na heshima yako kuondolewa. Maombolezo 1:8. Hapa tunajifunza vile Mungu alikuwa anawaadhibu wana wa Israeli kwa jeuri yao na kuamua kugeuka kumwacha Mungu. Mungu akasema sawa, mimi mnaniacha lakini nitawaadhibu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Maombolezo sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema Yerusalemu amefanya dhambi sana, kwa hiyo amekuwa kama kitu kichafu. Wote waliomheshimu wanamdharau, kwa sababu wameuona uchi wake. Naam, yeye anaugua na kujigeuza aende nyuma. Tunaona hapa anasema Yerusalemu amefanya dhambi sana, kwa hiyo amekuwa kama kitu kichafu. Yaani wakati unafanya dhambi ni sawa na mtu anayejichafua, anayejipaka matope. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na mtu anayejifanyeje? Anayejipaka matope, anajichafua. Na anasema kwa sababu ya hiyo dhambi anaanza kudharauliwa. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Na pointi yetu inasema kudharauliwa na heshima yako kuondolewa. Watu wanakuheshimu sasa ni kwa sababu kwanza una ile nuru ya Mungu. Sema amen. Una ile nuru ya Mungu ambayo inakufunika. Una ile neema ya Mungu ambayo inakufunika ili watu wakuone na wakuone wa maana, lakini wakuone ni mtu wa heshima, ni mtu wa kukimbiliwa na kuheshimiwa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa utakapofanya dhambi, Biblia inasema utaanza kudharaulika. Mimi nataka nikwambie jambo. Hakuna adhabu mbaya kama adhabu ya kudharaulika. Nanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Uwe kila mahali unapoenda wanakudharau. Watu wote ambao unaona saa hizi wamejikatia tamaa. Yaani kama ni mzinzi ameamua kuwa mzinzi totale wa hadharani. Hakuanza kukata tamaa bila kudharauliwa sana. Dharau iliyozidi, kila mtu alikuwa anamdharau, ndio maana aliamua kujihalalisha. Unanisikia? Wewe fuatilia watu wote unaowajua, yani ni watu wa matukio yamekubu. Waliamua kujizira baada ya kuona hakuna anayemheshimu. Wote wanamuona katika hali moja ya kumdharau. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Na hii dharau ambayo inaandaliwa, inaachiliwa hapa, dharau inayoachiliwa hapa ni kwa sababu ya dhambi walizozifanya ndizo zimesababisha hii dharau ije, na anazidisha kwamba wameona uchi wake. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kila mtu ameshakujua vile ulivyo na matabia yako maovu, mtaa mzima inawezekana. Kwa nini usianze kudharaulika? Na ile tu ya kudharaulika ndipo unapojikatia tamaa na kuanza kuwa mtu wa hovyo milele, kwa sababu kilichotangulia ni dharau. Kila mtu alikuwa anakudharau. Ukienda hapa unadharaulika, naenda hapa wanakudharau, hey fulani, hey fulani, hey fulani, hey. Nani anayekuheshimu? Kuna watu ulitegemea kabisa wangelikupa heshima, lakini unashangaa wakupi heshima, wanakupa dharau. Lakini kilichofanya udharaulike ni dhambi. Dhambi haijawahi kumstiri mtu. Tunaelewana vizuri? Dhambi inamwacha mtu uchi. Na nisikia watu wa Mungu, kwa sababu wanasema na huyu naye alikuwa kufanya mambo kama haya. Mungu anasema nitamheshimuje, nilikuta anafanya vitu fulani.
Hivi ni vitu vya kufanya watu wanaotaka heshima. Kwa hiyo unajikuta umejishusha hadhi, kila mtu anakudharau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekuwa mtu wa aina fulani hivi, yani mdhambi mdhambi tu. Halo? Na hiyo sasa ndio inakupelekea kwenda kujikatia tamaa na milele unakuwa mtu wa vile ulivyokuwa. Kwa hiyo kudharauliwa na heshima yako kuondolewa, hiyo ni dhambi. Umemwasi Bwana, na kwa sababu umemwasi Bwana naye ameacha sasa ukae ukiwa peke yako ufanye unayoyataka. Alafu Biblia inasema heshima inashuka. Halo? Kwa hiyo wakati watu wanapotaka kufanya dhambi, kumbuka hili jambo kwamba litakuwa la kwanza, utaanza kudharaulika. Na nisikia? Bwana Yesu asifiwe. Hilo litakuwa la kwanza, dharau zitaanza. Watu wataanza kukudharau. Yaani haijalishi uzuri uliokuwa nao, haijalishi vile watu walikuwa wanakuheshimu na wanaona mtu wa maana. Hilo litakuwa jambo la kwanza na heshima yako ita fall down, taanguka yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa ili tusichelewe sana tuende mbele. Jambo la pili, maadui zako kujitukuza juu yako. Hizo ndo adhabu zinazoachiliwa na Mungu. Anawaacha maadui zako wajitukuze tu. Ambao unasema maadui nimewashinda, niliomba jana nimewapiga. Mungu anasema sasa ni zamu yako kupigwa. Kitabu cha Yeremia. Lakini twende kwanza Maombolezo. Maombolezo 2. Hicho cha Yeremia utakiandika tu. Maombolezo 2 mstari wa 16 hadi wa 17. Lakini utaandika na cha Yeremia. Yeremia. Utaandika na kitabu cha Yeremia 13 mstari wa 21 hadi wa 22. Kama na muda nitasoma vyote. Lakini tuanze kitabu cha Maombolezo 2:16 hadi 17. Kitabu cha Maombolezo 2, kitabu cha Maombolezo 2:16 hadi 17, Biblia inasema, juu yako adui zako wote wamepanua vinywa vyao, huzomea, husaga meno, husema, tumemeza. Hakika siku hii ndiyo tuliyoitazamia, tumeipata, tumeiona. Bwana ameyatenda aliyoyakusudia. Shika sana neno Bwana. Anayetenda hapo ni nani? Bwana ameyatenda aliyoyakusudia, amelitimiza neno lake aliloamuru siku za kale. Ameangusha hata chini, wala hakuona huruma, naye amemfurahisha adui juu yako, ameitukuza pembe ya watesi wako. Kwa nini Mungu anatukuza haya? Hiki ni kitabu cha Maombolezo. Ukielewa, ilikuwa ni maombi ambayo ilikuwa naombwa kwa ajili ya Mungu kurejesha rehema kwa habari ya Yerusalemu. Na nisikia hawa walikuwa wameshatenda dhambi. Hapa sasa Mungu naye wanaona Mungu anavyotenda, sio mwanadamu, sio shetani. Ni Mungu amewafanya maadui zako wafungue kinywa. Wale ambao uliwafunga vinywa kwa maombi, uliwafunga vinywa kwa matendo ya Mungu. Ukifuatilia historia ya wana wa Israeli, ni watu walikuwa yani hawaingiliki, hawawezekani, dunia nzima inawaheshimu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipokosea, Mungu akawatukuza adui zao, wakaanza kuwashinda, wakaanza kuwapiga. Kosa, dhambi. Hebu sema dhambi. Dhambi, Biblia inasema dhambi ni uasi. Kwa hiyo nikisema dhambi, fahamu kwamba umeasi. Na nisikia anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anataka akuone kwenye huo msimamo. Lakini shetani anafahamu akikutoa kwenye huo msimamo atakuwa anapiga yeye, anapiga na Mungu pamoja. Unanisikia anachosema? Yaani unapigwa na shetani na unapigwa na Mungu pia. Ina maana Mungu anaingia upande wa maadui zako kuwasaidia kazi.
Unanisikia ninachosema? Saa hizi unaweza usinielewe haya ninayoyasema. Nenda kaasi. Kaasi tu. Au nikuulize swali. Kipindi kile vile ulivyokuwa mwasi sana kipindi kile, ulikuwa unafanya dhambi sana, eh? Mwanangu mmoja anasema unafanya dhambi mpaka shetani anakuja kujifunza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu alisema, yuko mmoja hapa simtaji jina. Alisema mchungaji, unafanya dhambi mpaka shetani anakuja kujifunza kwangu. Haleluya. Sasa angalia kipindi kile ulikuwa unafanya hizo dhambi. Nani alikuwa anakuheshimu? Nani alikuwa anakuheshimu? Nauliza, ndoto ulizokuwa unaota ni ndoto gani? Ulikuwa umemiliki ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili? Yaani ulikuwa ni fujo kabisa. Ulikuwa shagara bagara. Hakuna aliyekuwa anakuheshimu. Hakuna mtu aliyekuwa anaweza akaja akakaa na wewe achukue hata wazo. Nani alichukua wazo kwako? Ambaye alikuwa anaweza? Kila muda walikuwa wanaona kama wewe ni mwasi. Na wewe ulijikatia tamaa, ulijizira kabisa, kwa sababu ulikuwa unajua hakuna mtu anaweza kunithamini saizi. Ulikuwa umejipanga. Unajua watu wa aina hii wanakuwa wamejipanga. Yaani unaonaga wale wadada wanajua kujibu sana majibu magumu magumu. Yeah? Yaani ashajiandaa kwa sababu anajua utagusa kwenye maeneo yanayomhusu ya kumdharau. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ukigusa tu analo la kukupa. Tunaelewana vizuri? Ndio maana wanasema wana nini? Majobo. Wanakujoboa. Yaani lolote tu ukiongea, yaani kwake kila neno unalopeleka anaona ni baya, anaona umemdharau. Kwa nini? Kwa sababu tayari katika hali aliyonayo ni hali ya dhambi, anajua hakuna mtu anaweza kukaa naye. Na shetani amemmiliki kutoka miguuni mpaka kichwani. Na hakuna mtu anayefurahia kumilikiwa na shetani hata kama yuko kwa shetani. Unanisikia? Yaani hakuna mtu anayependa amilikiwe na shetani hata kama yuko kwa shetani. Ndio maana hadi wachawi nao wanamsema shetani ambaye ni baba yao. Sio kama mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwaambia wewe ni mchawi, wanafurahi, wanachukia. Kwa nini wanachukia na wakati ni kazi yao? Kwa mfano mimi akisema wewe ni mlokole, naitika mara tatu, ndio, ndio, ndio. Ulikuwa unasemaje? Lakini kamwambia mchawi wewe ni mchawi, anaenda kukushitaki kana kwamba sio. Unanisikia anachosema? Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu naye hataki, kwa sababu anajua hii ni fedhea. Kwa hiyo kwake ule uchawi pia inakuwa kama adhabu sasa. Kama watu wakisema tu wewe mchawi, tayari anaanza kuumia moyo, anaanza kuteseka. Lakini anaitumikia, ni kazi na yuko nayo. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema waovu muda wote wako kwenye hali ya adhabu, muda wote wako kwenye hali ya nini? Ya adhabu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona vile watu hawa wanapitia kipindi kigumu, eh? Mstari wa 17 anasema Bwana ameyatenda aliyokusudia, amelitimiza neno lake aliloliamuru siku za kale, ameangusha hata chini, wala hakuona huruma, naye amemfurahisha adui juu yako, ameitukuza pembe ya watesi wako. Mungu ataitukuza pembe ya watesi wako kwa sababu unamjaribu. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unamjaribu. Ile kumjaribu kwamba unajua, ndio maana niliwahi kusema kitu kimoja. Niliwahi kusema na nimewahi kuwafundisha. Nikasema kwa Mungu ni watu hawajui tu. Kwa Mungu sio kwa kujificha. Kanisani sio kwa kufanyeje. Na nikasema ni heri labda uende kwenye makanisa ambayo sio ya kiroho sana. Yaani wanachanganya mambo kuanzia mchungaji mpaka waumini wote wanachanganya. Kaa hapo na wewe unachanganya. Kwa sababu hapo hamna Mungu. Lakini usije ukaenda kwenye kanisa ambalo watu wako serious, afu wewe unataka kukachanganya. Unanisikia? Yaani pale kadri unavyozidi kukanyaga kwenye ile kanisa ndivyo unavyozidi kuchuma laana. Labda uwe na lengo la kubadilika, useme naenda kwenye ile kanisa nina lengo la kubadilika. Lakini kama huna lengo la kubadilika na unasema nitaenda, lakini baadaye ukirudi kwenye uzinzi, ukirudi si kwenye nini? Yaani nakwambia utakuwa unaendelea kutengeneza laana juu ya laana. Biblia inasema hakuna mapatano kati ya giza na nini. Ndio maana wachawi wakiingia hapa tuna jambo moja la kufanya, ni lipi? Kuwabamiza. Sema amen. Sasa wewe naye ukija ni sawa tu na mchawi, kwa sababu na wewe unakuja kuwa connection ya kuzimu. Kwa lazima uadhibiwe tu. Hata kama hutaona kuadhibiwa hapa saa hizi tunapoomba, lakini ukitoka kuna vitu utaona vinaenda sivyo.
Haleluya. Na Mungu alinionya jambo moja. Akasema ni hatari sana kwa wale watu ambao wako kanisani wakapatwa na shida, alafu mawazo yao wakapeleka kwa waganga wa kienyeji. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani shida imekupata, unasali kabisa, umepatwa na shida, alafu unaanza kupata ushauri wa kwenda kwa waganga wa kienyeji na unaenda. Ni hatari sana. Ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hatari. Unaenda kuchanganya miungu miwili, unaenda kupeleka ugomvi huko. Unanisikia? Yaani wewe utakuwa ndo kama nyasi, wewe ndo utaumia. Unanisikia? Yaani wewe ndo utakayeumia, sio Mungu, sio shetani, wewe. Kwa sababu umekuwa unachanganya mambo. Tunaelewana vizuri? Kama amua kumwishia Mungu, mwishie Mungu tu mpaka yeye alete majibu. Ni heri sasa, ni heri, afadhali kidogo. Sema amen. Wewe unazunguka basi kuombewa kwa wachungaji, lakini sio kwa waganga, kwa sababu wewe ni wa huku. Lakini sio umesema nimezunguka makanisa yote, kwa kweli sijapata msaada. Uliweka tumaini wapi? Kwa wachungaji au kwa Mungu? Kwa sababu wakati mwingine mtu anaenda kuombewa, amesikia stori za mchungaji, kwa hiyo imani yake yote imewekwa kwa yule mchungaji. Baada ya kuwekwa kwa Mungu, yule mchungaji naye anatumiwa na Mungu. Kwa hiyo imani yako ikijaa kwa mchungaji, mchungaji hana uwezo, na Mungu anajua kabisa huyu akipona hapa atamsifia mchungaji. Mungu anasema siponyi mpaka atakapotengeneza imani yake kuelekea juu, alafu mimi nitamtumia mchungaji ili hata akipona atanitukuza mimi Mungu, sio huyo nani. Sio unaona kama saizi watu wanavyo watukuza wachungaji, kuta mchungaji ndo ana jina kuliko hata Mungu. Saa ingine wameacha hadi kusema Yesu, wanasema Mungu wa mchungaji fulani. Tunaelewana vizuri? Tayari hapo mchungaji ashapata nini? Utukufu ushazidi. Maana yake hawamtaji tena Yesu. Unanielewa eh? Basi anakuwa ni Mungu wa fulani, Mungu wa fulani, Mungu wa fulani. Hiyo inakuwa ni stupid. Haleluya. Sawa, niende mbele. Unapoteza msaada wa kimungu juu ya maisha yako. Unapoteza msaada wa kimungu juu ya maisha yako. Unapoteza msaada wa kimungu juu ya maisha yako. Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili. Isaya 59. Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili, lakini Yeremia 13. Yeremia 13. Yeremia 13 25 hadi 26. 25 hadi 26. Kwenye 25 pale tunaweza tukaanzia mstari wa 23 kwenye Yeremia, lakini ngoja tuende kwenye tuende kwenye Isaya. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha au farakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mtu yuko kufanya maombi na akiwa ameshakosea. Watu wa hivyo hawapo, wanaofanya maombi na wameshakosea. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hey. Anasema huyu mtu hamuoni Mungu. Sio kwamba hamuoni, kuna kitu amefanya kinachofanya Mungu asimuone. Unanisikia? Anasema maovu yenu yamewafarakanisha. Kwenye Biblia anasema yamewafarakisha. Yamewafarakanisha wewe na nani? Na Mungu, hata hataki kusikia unachoomba. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo kitu watu wengi wanateseka na hawajuagi. Yaani hilo jambo hilo watu wanateseka na hawajui kwa nini wanateseka. Wanataka msaada wa Mungu katikati ya makosa bila kuyatubia nini? Makosa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanataka msaada wa Mungu katikati ya makosa bila kuyatubia nini? Makosa. Na kuna watu wanahalalisha dhambi. Yaani iko hivi. Ngoja nikwambie jambo moja ambalo utalishika na usilisahau milele. Unanisikia? Kitu chochote ambacho neno la Mungu limesema ni dhambi, umenielewa? Wewe usikihalalishe kuwa sio dhambi, kwa sababu anayehukumu sio mwanadamu anayekuona, bali ni Mungu asiyekuona, usiyemuona wewe. Sema amen. Mungu usiyemuona ndo anayehukumu katika neno lake kila alichosema hiki ni dhambi. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona kama dunia saizi jinsi ilivyokaa, mambo mengi Biblia imekataza lakini yamerahisishwa kabisa. Mpaka watu wamesema Mungu anatazama nini? Sio nini? Umenielewa? Ni wapi aliandika kwamba natazama moyo sitazami mwili? Mimi napoona anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Mwili inatakiwa iwe sadaka takatifu kwa nani? Dhabihu takatifu. Lakini anasema tena mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, anakaa ndani yenu every day, every time, every hour, yuko ndani yetu. Tunaelewana vizuri? Na anasema viungo vyenu msivifanye kuwa viungo vya kahaba. Wewe mwili wako na viungo vyake usivifanye kuwa viungo vya nani? Vya kahaba. Biblia imeandika sifa za kahaba na mionekano yake. Alafu wewe saa hii unaniambia eti Mungu anaangalia moyo. Alafu tukikukosoa unasema hapana, umepitwa na wakati. Wewe ndio umepitwa na wakati. Unanisikia ninachosema? Kwa sababu kuna mahali utakwama, hutaelewa kosa liko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo unaomba, Mungu anasema sijawahi kukaa na makahaba ambao hawana lengo la kubadilika. Ananiita kufanya nini? Anataka nitendeshe dhambi. Hii kitu nimeongea kitu cha juu sana, si kama mnaelewa na kitawasaidia. Kama Mungu amesema 1 ongeza 1 itakuwa ni 2, wewe usije ukasema itakuwa ni 3. Usije, kwa sababu utakosa msaada wa kimungu. Na nisikia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wako utapotea juu yako na utaanza kutafuta makosa usiyaone, lakini kumbe unayo. Kwa sababu saa hizi watu wanalinda nini? Status. Hebu sema status. Wanataka watu waone wanavyotaka wao. Yaani wewe unataka kupata sifa kwa watu, sio kwa Mungu. Sifa kwa watu. Ndio upate sifa kwa watu, sio kwa Mungu. Watu wakisema umependeza na umevaa suruali, hakuna shida. Una enjoy, unasema ya, na nitaenda nayo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tunaona mpaka wachungaji. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Mhukumu ni Mungu, sio wewe. Wewe shikilia uliposhikilia. Biblia inasema siku ya mwisho kutakuwa na kituko kikubwa sana. Biblia inasema kuna watu wasema tulitoa unabii, manake Mungu aliwatumia kwa viwango vya kuprophesy, vya kutabiri. Sema amen. Lakini Mungu atawakataa siku hiyo. Vile ulikuwa unamwamini wewe unasema hapana, huyu mtumishi atakiwa asibaki, lakini Mungu atamkataa, anasema sikujui ulikotoka. Ndipo niliwafundisha siku ile. Nilisema kipawa kinafanya kazi lakini mtu amekataliwa. Unakumbuka kitu niwafundishaga eh? Mnakumbuka? Nilisema kipawa kinafanya kazi lakini mtu amefanyaje? Mavuno ni mengi, watenda kazi. Sasa Mungu tumuombe apeleke watenda kazi wakavune, lakini wakiwa watenda kazi wasiojielewa watavuna na hawana ujira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana sasa huwezi kumzuia Mungu kumtumia mtu. Ndio maana saa nyingine mtu anasema Mungu anatumia hadi walevi, ni kweli. Anatumia hadi vichaa, ni kweli. Unanisikia? Mungu hazuiliwi kumtumia mtu yoyote. Biblia inasema kitu chochote ni mtumishi wa Mungu unachokijua wewe. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu chochote. Siku ya mwisho utakapokataa kwamba sikuzini, Mungu ataleta mashahidi waliokuona wakati unazini na ulikuwa peke yako. Unasema ni watu gani hao?
Kama ulizini kichakani, vile vichaka vitakuja kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Na kitasema, ehe, unakataa. Mlitulalia pale siku ile wewe. Ehe, unakumbuka hii? Anakumbuka kabisa kama pale palikuwa na mapera, ulichuma na pera kabisa. Akasema jamani, pera hili limekomaa hapa. Kumbe ndo unajitia kitanzini zaidi. Usijue hayo mapera yanakuona. Mwingine akasema, mchungaji unasemaje mapera yanaona? Nikasema hivi, kama hujui kama mimea inaona. Nikasema fanya hivi. Najua maharage au yale mapassion mimi nani yake ile. Tunaelewana vizuri. Nikasema yale maharage si umepanda? Simamisha mti kando yake. Naelewa eh? Unanisikia? Alafu utaniambia ule mharage umeelekea wapi? Unafanya gani? Haya, ukiuzunguka mti, chomoa ule mti, hamishia upande wa pili tena. Kaa afu uende tena. Utaona ule mharage umefuata tena mti na umeviringisha tena. Hapo ndipo utajua kwamba mimea inaona. Wanyakyusa wanasema amani kikoketa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au hujaifanya hivyo? Jaribisha uone. Vitu mko navyo vingi tu. Angalia hata mboga za maboga zinatafuta mwa kujishikilia. Inapotaka kutanda inachukua tu mikono twake tule, inaviringisha, inajishikilia. Inaendelea mbele tena inatafuta pengine. Aliyesema kaviringishe pale, umeonaje kwamba kuna kimti pale? Eti imeonaje kama pale pana kimti cha kujiviringishia? Kama haioni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna namna tu akili yako inatakiwa ikae tafakari vitu afu uelewe kwamba Mungu ana siri kubwa usizozijua. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unajiondolea msaada wa Mungu kwa sababu ya dhambi. Kuna vitu Mungu ameshakataza, amekataza. Usikirahisishe eti kwa ushauri wa watu. Hapana, neno la Mungu limesemaje? Kama neno limesema ni hapana, ni hapana, usiongezee chochote, ni hapana. Usiseme mbona mchungaji fulani yeye anafanya. Wewe unamjua huyo mchungaji, maisha yake, vitu anavyovifanya siri ni wewe unajua. Unajua hicho anachofanya kiko chini ya nani? Uhakika unao? Kwa nini unataka kufanya kama mchungaji anayekosea? Anaachilia vitu vizuri. Biblia anasema hawa wanaokuja wanakuja kusema vya Mungu, lakini mfano wa matendo yao msifanyeje? Msiige. Anasema kile wanachowaambia kishikeni, lakini kwa mfano wa matendo yao msiige. Unaona Mungu amesema. Sasa wewe ukija kusema mimi nilimuiga sijui mama nani, mama wa mtumishi fulani, niliona amevaa hivi, nikasema na mimi navaa. Mungu anasema usiige matendo yake, shika anachokufundisha. Kwa sababu kufundisha hawafundishi kwa akili zao. Ni Roho Mtakatifu anawasaidia. Kwa sababu Roho Mtakatifu anajua kabisa hiki atasema hapa, nitamsaidia yule. Lakini sasa akiiga matendo yake atakufa. Watendakazi ni wachache, nitatumia huyu huyu, lakini namuonya matendo yake asiige. Si mnaona saa hizi watumishi wa Mungu wako na masuruali wa mama. Yaani wabishi wale ambao hawaelewi ni wa mama, wa mama si vichwa vyao vikoje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia kwenye comment utasikia wanakosoa watu. Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Watu wakituona wamtukuze Mungu. Sio sisi tuwe giza la ulimwengu. Tunaelewana vizuri? Nikisema kama basi Mungu anaangalia hivyo, saa hii nikija hapa nimepiga mlegezo huko humu na nimeweka kofia, nimegeuka hivi, nimetoboa na hereni kidogo hapa. Alafu nakuhubiria huku natembea hivi. Utashika. Saa nyingine utaanza kusema mchungaji wa hivi mimi simuhitaji. Kwa kweli siwezi kwenda naye. Sasa kwa nini? Si Mungu anaangalia roho, si ushike vya rohoni. Manake kunao ile hali ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Na hii nimesema kwa sababu tunaelewana vizuri. Msaada wa Mungu unapoondoka kwenye maisha yako, kuna namna Mungu anavyokuona. Si tu vile unataka wewe, hapana. Hakutendei kwa sababu kuna hali anakuona nayo. Shauri yako. Si dhambi tu uliyofanya, ila kuna mambo mengine ambayo yapo kwa Mungu ni dhambi. Mungu anaona una kiburi. Halo? Umeelewa? Sasa tusikimbie sana huko, tuelekee upande mwingine. Namba 4. Hicho kitabu cha Yeremia uliandika eh? Sasa na chenyewe utakisoma nyumbani, Mungu atakupa kukielewa tu. Unafungua mlango wa magonjwa yasiyoisha. Jiandae kutana na adhabu hiyo. Unafungua mlango wa magonjwa yasiyoisha. Maombolezo.
Maombolezo. Hiki ndio kitabu ambacho tumekitumia sana, na hiki ndio kinachotufundisha vile Mungu anazabua. Sema amen. Maombolezo sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13. Maombolezo sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13. Umepata? Anasema, je, si kitu kwenu enyi nyote mpitao njia? Angalieni mtazame kama kuna majonzi yoyote mfano wa majonzi yangu niliyotendwa mimi, ambayo Bwana amenihuzunisha nayo. Yaani unaelewa, anayefanya sio shetani, ni Bwana. Unanisikia? Ambayo Bwana amenihuzunisha nayo. Na ikiwekwa Bwana herufi kubwa, maana yake anamsema Mungu wa mbinguni ndo anayefanya hayo. Anasema amenihuzunisha nayo, amenihuzunisha kwa hayo siku ya hasira yake iwakayo. Mstari wa 13. Toka juu amepeleka moto mifupani mwangu, nao umeishinda. Ametandika wavu aninase miguu. Amenirudisha nyuma, amenifanya kuwa mtu wa pekee na mgonjwa mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni hasira ya Mungu, anamzabua huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anawaona watu wanapita na anawaambia, jamani, hivi hamwezi kuona yote yanayonitokea? Kama wewe vile ambavyo ungetamani watu waone shida unayopitia, na ikiwezekana wafanye jambo kwa ajili yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unafungua mlango wa magonjwa yasiyoisha. Dhambi, kuasi Mungu. Sikiliza. Hapa tulipo ndani hapa kuna watu toka wameokoka wamesahau waliumwa lini na Panadol walikunywa lini. Lakini hawakuwa wanaishi hivyo. Walikuwa wanaishi kila siku Panadol hazikosi ndani. Sema amen. Yaani kuna dawa ameziweka attention, anajua muda wote anaweza kuumwa kabla hajamjua Yesu. Sema amen. Lakini toka amemjua Yesu, yaani akiumwa kidogo tu. Haya, kwa mfano huyu alikuwa anatoa ushuhuda hapa, sio? Anasema alipokuwa amefanya vile akaanza kuumwa sana. Sema amen. Muulize, je, alipona? Alikunywa dawa yoyote? Bwana Yesu asifiwe. Na anakuambia saa ile ile wangempeleka kumpima typhoid ingesoma. Ugonjwa wa kwanza kimbora ikipiga ni typhoid. Nanisikia? Saa hizi wameongezea UTI. Nanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inafanyika sana malaria, naona malaria imeanza kufifia. Saa hizi typhoid wanaitumia. Yaani ukipigwa kimbora chochote cha shetani, ukiwahi hospitalini tu, inaenda kusoma typhoid, penda usipende. Hello? Hey, sasa sisi wa rohoni ndo tunakwambia. Hello? Angeenda pale zingesoma na wangempa dawa. Angekunywa tu siku ngapi, angejikuta anarudi kwenye hali yake. Kwa sababu pale kwenye ulimwengu wa roho unaonekana umejitetea. Unanisikia? Unaonekana umefanyeje? Umejitetea. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hawataki yaishe haraka, yataenda kusoma magonjwa hata matatu kwa wakati huu. Hapo wamekukomalia, wanataka kukufanyia kitu kibaya. Yaani wamekukomalia. Aidha una pesa, wanataka ziishe. Unanisikia eh? Naelewa. Shika haya nayokuambia hata kama uelewi, hata kama hutaki. Aidha una hela ndani, wanataka ziishe. Yataenda kusoma magonjwa hata matatu. Itasoma pressure, itasoma typhoid, alafu itasoma UTI. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, zitasoma hizo. Na hazitaisha haraka mpaka hela ikaisha ndio na yenyewe itaanza kufifia. Yaani kadri pesa yako inavyozidi kupungua ndivyo na ugonjwa unavyozidi kupungua ndani yako. Kama hela bado haijaisha, utakunywa hizi dawa, itapiga tena, utarudi tena kule kule, utasema tumbadilishie dawa, watabadilisha. Itapiga tena, tumbadilishie dawa. Hela ikipungua tu umeanza kupona. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Hey, mimi nakwambia wa rohoni sasa. Haya mwili unajua wewe.
Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini? Kwa sababu kuna mlango umefungwa kwa sababu ya dhambi. Ndio maana tunapoimba dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya sana, mbaya. Hey, hey. Ujue ni mbaya kweli. Unanisikia? Siku utakapofanya dhambi, mimi naongea sana vijana. Vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? Katika vitu ambavyo namshukuru Mungu sana kwenye maisha yangu, namshukuru Mungu sana. Mnanielewa eh? Nimepita kwenye hatua za ujana nikiwa sina Yesu. Mmenielewa eh? Nimevuka salama. Unajua kuvuka salama bila kuja kwa Yesu na kitu chochote cha kudumu kwenye maisha yangu. Unanisikia ninachosema? Ngoja nirudie tena. Yaani kitu ninachomshukuru Mungu, kutoka kwenye ujana simjui Yesu na nimekuja kwa Yesu, nimevuka bila na tatizo la kudumu. Naelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye dhambi huko ndiko watu wanakopatia matatizo ya kudumu. Na kama bado hujarudisha ufahamu wako, unaenda kulitafuta tatizo la kudumu. Kama bado hujaweka miguu yote miwili kwa Yesu, unaenda kutafuta tatizo la kufanyaje? La kudumu, ambalo utakuwa unasema jamani, ningejua nisingefanyaga vile. Ningejua kipindi kile nilivyookoka ningeendelea tu kusimama vile vile. Cheki sasa. Uelewi, sitaki kusema matatizo gani ya kudumu na sisemi hata moja. Lakini kama unataka kuyatafuta, endelea kwenye dhambi. Utapata matatizo ya kudumu unakuja nayo kwa Yesu, ni la kudumu, ni la kudumu. Ndio pale mnaomba bado ni la kudumu. Unaomba bado ni la kudumu. Hilo tu haliwezi kuondoka. Uko na mpaka kabrini. Unaanza kusema ningejua. Ningejua. Yaani ukivuka kwenye ujana hapo na hauna Yesu, yaani ukatoka, hujaondoka na tatizo la kudumu, na kuambia mshukuru Mungu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna matatizo ambayo yakikupata ya kudumu hayakupi hata chance ya kunusa utukufu wa Mungu mpaka kabrini. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hayakupi chance ya kunusa hata utukufu wa Mungu. Yaani wewe hata kwamba uliwahi kuonja raza ya kuwa na wokovu, uonji. Mimi nilikuwa na marafiki zangu, alafu nilikuwa kichwa maji. Yaani nyumbani tukienda saa hii wakisema ameokoka huyu ni mchungaji, hawaaminiki mpaka leo. Na nisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Halo? Lakini marafiki zangu sasa wakiniona nimeenda nimevaa hivi, nivae hivi. Hivi. Nimerogwa. Hivi eti nikivaa hivi. Yaani si shetani bwana anakupa na namna ya muonekano ukimtumikia. Umevaa suruali ya kitambaa utachekwa mtaa mzima. Eti umevaa hivi, umevaa na suti. Hey, kwa vile nilivyokuwa mimi. Pale nipige modo inabana na shati refu na kiatu kiko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nikitembea mtaani najiona ndo mimi yani. Nasikia raha fulani hivi. Unanielewa? Mmenisikia? Haleluya. Hapo ndo na marafiki wanakuangalia wanasema, ai, kama Bob Marley. Wakisema hivyo basi na mimi naona kama si nikoje yani. Umevaa shati hapa lina jamaa ameshika bangi, ameshika mkubwa hivi na marasta. Haleluya. Sasa Yesu anatutoa mbali. Unajua nakwambia ukweli, Yesu anatutoa wapi? Ukivuka salama, mshukuru Yesu. Ndio hicho tu. Lakini kama umeweza kupata neema haraka ya kumjua Mungu au kufika hata kanisani, aroshikilia. Haya maneno andika moyoni mwako, hii siku utaikumbuka. Mnanisikia watu wa Mungu? Shikilia. Neno ningejua alisaidiaje? Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasema ningejua tu ningejitunza. Wewe mbuzi nini?
Samahani. Sawa, kuharibu familia na kuitaabisha au kuruhusu familia yako kuanza kuteseka. Kuharibu familia na kuitaabisha au kuruhusu familia yako kuanza kuteseka. Na bora nimalize tu zote niende chapu, sio? Si ni sawa eh? Unaitika kwa nguvu mwanangu, maana jua on Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Kuharibu familia na kuitabisha au kuruhusu familia yako kuanza kuteseka. We unapomwacha Mungu, wewe ndio unaanza kusababisha ndugu zako, watoto wako waanze kuteseka. Wale walio wa rohoni, hata kabla sijaanza kuelezea wameanza kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umeombea ndugu zako ambao unaona kabisa walikuwa wanaingia kwenye shida, wengine roho za mauti na vitu mbalimbali? Ni mara ngapi? Na Mungu amewanusuru, sio? Na umeona mambo mengi sana ndugu zako walikuwa wanaelekea kuwapata, lakini bado umesimama ukafanyeje? Ukaomba na hajafanyeje? Unaonaje siku ukiacha kusali? Ukaamua kutenda dhambi. Kusema sasa nimeacha kusali. Halo? Unaonaje hiyo siku? Maana hao ndugu wanakutegemea saa nyingine. Wengine wamefika kiwango hadi wanakutegemea. Wanaamini ukiomba kuna kitu kitatokea. Yaani wamefika level ya kuamini kwamba ise wanatuma hata ise, naomba uniombee kitu fulani. Naomba niombee hivi, na wanaona matokeo. Nataka nikuulize swali. Siku ukiacha Yesu, hao ndugu ni aje? Wanaenda wapi? Haujui kwamba mwalimu wa Kasege alisema hivi, sitasahau neno lake hili. Alisema kwenye familia kama kuna mtu mmoja ameokoka, Yesu amewapa ni zawadi yenu huyo mtu. Unanisikia? Na mimi nilikuja kuamini kwamba kweli ni zawadi. Haleluya. Kwa sababu kadri ninavyozidi kuwa na ninavyopambana na maadui ambao mpaka saizi nafikiria kabisa fulani yule ndugu yangu angekuwa ameshakufa. Lakini Mungu alinitumia kupambana na ile vita mpaka leo yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema ndugu zetu Bwana huwa hawajuagi. Ila wangejua angekuwa anatuheshimu sana. Unanisikia anachosema? Yaani ndugu, hata kwenye ukoo tu mkipata mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, ukoo wenu, haijalishi mtoto wako ameolewa na mchungaji au nabii au ameolewa na nani, furahi sana. Nyie wenye wazazi mnazaa watoto. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu tukishaunganishwa hivi, tunaunganishwa pia hata katika kutatua mambo. Unanisikia anachosema? Kiroho tunasimama kukuombea. Yaani ikipigwa mbiu, aisee kuna jambo fulani baya nataka kumpata mtu fulani, tunaingia kuomba. Na Mungu anaepusha. Si ni sawa? Na hao hao ndugu saa nyingine wanakudharau. Saa nyingine mimi nikionaga hata ndugu zangu nyumbani saa nyingine nashangaaga sana. Ila sasa ni siri yangu, siwezi kusema. Kwa sababu najua kabisa huyu tarehe fulani itakiwa aende. Nililia humo ndani nikimwambia Mungu, naomba huyu mtu asife. Bwana Yesu asifiwe. Na alipatwa na janga, alitoka salama. Ila lilikuwa la kumuondoa. Sasa kumbuka, Mungu asingemuinua mtu. Anasema nami nikatafuta mtu katikati yao atakayejenga nini? Ili nisiye nikaipiga nchi kwa tauni. Ili nisiye nikaipiga familia kwa tauni. Familia imekuwa maasi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Familia hizi, ngoja niwaambie muelewe. Familia hizi ni siri, unanielewa? Na ndio maana mimi niliwafundisha kutokuamini mtu yeyote ndani ya familia. Usimwamini yoyote. Kwa sababu swala la rohoni ni lake, sio lako. Atacheka na wewe, atafurahi, ataonyesha ukarimu na wema wa kila aina, lakini usiku anarukaga uchi wakati umelala na wewe hujui. Unanisikia? Utajuaje? Sasa vile vitu wanafanya, wanaloga watu, wanaua watu. Hiyo familia na huo ukoo unazidi kuwa na laana. Unanisikia ninachosema? Zile laana zinafanya huo ukoo au hizo familia zisiendelee, zisipate maendeleo, ziwe zinadharaulika, ziwe za ovyo, kwa sababu kuna laana zinaendelea ulimwengu wa roho kutolewa na hao hao. Mungu anapoona wanaua, haya hizi damu zinaenda wapi? Zitamlilia nani? Kisasi kitamrudia nani? Kama sio nyie mnaofanya. Haya, sikiliza. Mama yako analoga, si sawa? Anaenda analoga watu huko, anafanyia watu vibaya, na wengine watu wameshajua kama ni mchawi, sio? Hivyo unadhani wanapolaani wanamlaani pamoja na nani?
Sina watoto wake, na mtoto wake ndio nani? Sio wewe. Ndio wewe sasa unayelaaniwa pamoja na mama yako ameroga watu. Haya, unasema mimi laana isinipate. Isikupate wapi? Yeye analoga watoto wana. Na wewe ni mtoto wana. Eh? Wewe si ni mtoto wake na wewe umeenda, na wewe si ni mtoto wake na mama yako ameenda kuloga watoto wa wenzako. Tunaelewana vizuri? Kwa wenyewe wasiwalaani watoto wako. Wasema mama laaniwe pamoja na watoto wake, ni pamoja na wewe. Unaelewa ninachosema? Ndio maana kipindi nawaambia hapa nasema jamani, toeni sadaka za kujitenga na madhabahu. Watu walikuwa hawaelewi. Ujitenge na madhabahu za ukoo wako na familia, uwe wewe. Vile vitu vyao kule vinavyofika kule, wewe usitambulikane tena. Kwenye miungu yao usitambulikane, kwenye familia yao usitambulikane. Uwe wewe na msaada wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu yale wanayoyafanya mabaya yanaendelea kukulaani wewe. Unasikia? Unawaza lakini kitu. Unafikiri vizuri. Haya, ni wachawi ndugu zako. Wanalogana, wanauana. Zile laana zinaenda wapi? Kwa sababu unapofanya hivyo vitu vina laana. Unanisikia? Haleluya. Kama uamini, muulize Daudi baada ya Sauli kufa. Alikaa kwenye nchi miaka 3 njaa. Haelewi sababu, haelewi kosa. Anaomba Mungu ajibu. Ikafika mwisho mwaka wa 3 akasema nitautafuta uso wa Bwana. Yaani nitaomba mpaka Mungu anionekanie, aniambie hii shida inatokana na nini kwenye nchi yetu. Sasa hii ni nchi, twende kwenye familia. Familia yenu imekuwa ni ya shida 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 shida. Ni nani alitokea? Anasema namtafuta Bwana. Kwa nini sisi? Niliwahi kuwafundisha kwamba sio maisha mazuri waliandaliwa baadhi ya watu, hapana. Na nisikia? Ila ni kwa sababu wengine njia zao Bwana, wazazi wao na koo zao kidogo zilikuwa na neema ya Mungu toka zamani. Mnanisikia? Mungu huku mbele anawakumbuka na wafadhili, ndio maana wao wanaonekana kama wanapita maisha fulani rahisi kuliko ya kwenu. Sasa fuatilia historia ya kwenu, mmeuaua michawi, mtashindwaje kuwa na maisha magumu? Mimi nikajuaga baadaye, kumbe ndio maana tulikuwa tunapita hivi, ndio tulikuwa tunateseka hivi, wenzetu hawateseki hivi, sisi kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nikaanza kufuata source, chanzo na maisha yamekaaje. Kama familia yenu wana mambo ya giza, mtakaa kwenye laana tu. Mkitaka muende kwa shetani ndo awape mahali. Yaani hawana njia nyingine. Mnanisikia? Yaani ukoo wa kichawi chawi hauna njia nyingine zaidi ya kwenda kufuata kwa shetani, kwa sababu ni laana. Aibu ile wanaistiri vipi? Ndio wanaenda kwa shetani. Wako tayari hadi kutoana makafara. Alafu unataka kusema familia zisipate shida. Zisipate shida kwa sababu gani? Ukoo mzima, shangazi anatoa kafara, baba anatoa kafara, mjomba anatoa kafara, baba nani anatoa. Yaani inapita wapi neema hapo? Sema wewe. Ukipata wewe neema ni kwa sababu kuna nuru ya Mungu. Unanisikia? Inayokusaidia, lakini bado kuna mambo unathafa, kuna mambo unahangaika, unateseka kutoka. Unafikiri hili lingenitoa, unakuta bado unang'ang'ana, hili lingenitoa bado, kwa sababu ya misingi. Ndio maana nasema toa sadaka, ujitenge na ukoo wako, tenga na madhabahu za kipepo. Naelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa wewe leo hii uliyepata hiyo neema ndio unaanza kuleta mwanga kwenye familia. Kwanza unakuwa na vita, lakini pia unakuwa mkombozi wa wengi, mwokoaji wa wengi. Utachukiwa lakini utaokoa wengi. Na nisikia watu wa Mungu, yaani utachukiwa lakini utaokoa wengi. Na ikifika wakati, hebu sema ikifika wakati Mungu atakutukuza. Yaani atakutukuza, kila mtu atakuwa anataja jina lako, wote wa familia watakuja kwako. Aisee, wewe umekuaje hivi? Utaambia mtafuteni Yesu. Watakuja kukuambia na siri zao. Sasa sisi tunamtafutaje Yesu? Tulishaingia sehemu fulani. Unasema kwa Yesu yote yanawezekana. Sema amen. Unaambia inawezekana mkaacha na mkabadilika mkawa kama mimi. Mungu akawapa neema. Inawezekana. Sema amen. Ndio maana sasa wewe unatakiwa usimame vizuri. Halo. Unatakiwa usimame vizuri. Ili hiyo neema iliyoko na Mungu akae na wewe, asikuadhibu tena wewe. Utawapa wale utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rafiki yangu mmoja, yeye kwao ni machifu.
Ukoo wao ni wa kichifu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye akawa ameokoka. Kuna mmoja kati ya baba yake si mkubwa mdogo, akawa anamwambiaje? Anamwambia wewe, yeye sasa kijana anamshauri baba, baba natakiwa uokoke, hayo mambo ndo yanayowatesa. Baba alikuwa anaumwa, alipata ugonjwa wa kudumu. Sema amen. Walisema sijui mishipa imepasuka, sijui mishipa ya nini ya ndani inavuja damu, kwa wanamfanyia maoperesheni inapasuka tena. Akaambia ndio uokoke. Sema amen. Sasa wakaja na ndugu zake wengine pale na wenyewe ambao wako chama kimoja. Wakati anamshauri kuokoka, wakaambia wewe acha kututania, Mungu wenu huyu ukimwomba baraka anachelewa. Akasema sisi wa kwetu tukienda tu wapi kwenye maganjo, tukienda tu pale tukisema kesho tu ametupa hela. Sema amen. Akasema sasa anamwambia Mungu wetu ambaye ni Yesu, anasema anatucheleweshea nini? Baraka. Ila Mungu wao wenyewe wakienda tu usiku kwenye poli, sijui poli gani, anasema tukiomba tu pale kesho anatupa hela. Akasema mimi ndio nikushawishi wewe uje kwa Mungu wetu, maana wewe wa kwetu yuko chapu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sasa ukoo mzima huko vile. Wote yani ukoo mzima. Rafiki anasema ah, hao si ndo wale wale. Ukiongea naye, hao ndo wale wale. Ni rafiki yangu sana. Sana sana, sio kidogo. Sema amen. Haleluya. Anabakiji anacheka tu. Akikaa nao wanapomsimulia mambo ya huko wanapofanya anacheka tu. Na saa nyingine nasema najiulizaga kwa nini wananisimulia? Nikasema lazima kuna kitu ameona kwako, anatamani kukiua. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, tuishie hapo au tumalize? Yeah? Twende mbele. Hiyo ni Maombolezo 2:11 eh? Andika Maombolezo 2:11. Tusisome, tumalize kabisa, sio? Tumalize kabisa. Dakika zimeisha na zinakimbia sana. Lakini tumalize kabisa. Namba 6. Adhabu nyingine, unaharibu vyanzo vya uchumi wako au unajiletea umasikini. Twende kitabu cha Hosea. Unaharibu vyanzo vya uchumi wako. Hapa sasa tutaenda haraka. Kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea sura ya 2 mstari wa 12. 2:12. Unaharibu vyanzo vya uchumi wako au unajiletea umasikini. Hiyo ni adhabu. Wewe ukiacha tu, mwache Yesu uone yatatokea haya na hutaamini. Hutaamini. Kitabu cha Hosea 2:12 anasema, nami nitaiharibu mizabibu yake na mitini yake ambayo alisema. Narudia. Nami nitaiharibu mizabibu yake na mitini yake ambayo alisema, hii ndiyo ujira wangu niliopewa na wapenzi wangu, nami nitaifanya kuwa msitu na wanyama wa mashamba wataila. Lakini mstari wa 13 ukisoma anasema, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali aliyowafukizia uvumba, hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana. Huyu anayetaka kuzabua, kuharibu vitu ambavyo anafikiri ndio uchumi ungepatikania hapo. Kuna mitini, kuna mizabibu. Ungekuwa wewe tungesema kuna mahindi, kuna maharage, umelima. Unasema mimi hapa ndo nitakaa hapa. Mungu anasema anakuja kuharibu kwa sababu umeenda kufukizia mabahari. Umemwacha Yesu, umeenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitamwadhibu. Mungu ndo anayefanya hayo, sio shetani. Mungu. Mungu ndo anayefanya hayo. Na wakati mwingine Mungu anatuhurumia sana. Mambo mnafanya mengi mnakurupuka. Tunaelewana watu wa Mungu? Mambo mnafanya mengi mnafanyaje? Mnakurupuka. Lakini Mungu anawahurumia wakati mwingine kwa sababu hamjui. Lakini leo umefahamu. Ni heri usinge kuja kwenye ibada hii. Ungeendelea kuwa vile vile, labda ungeendelea kupata kamsamaha. Ila sasa umejua. Do you understand? Hallelujah. Tuko pamoja? Hey.
Kwa anasema nami nitamwadhibu kwa sababu, mstari wa 12 anasema nami nitaiharibu mizabibu yake na mitini yake ambayo alisema hii ndiyo ujira wangu niliopewa na wapenzi wangu. Kuna kitu umeshaweka tegemeo. Unapatia jeuri pale. Jeuri yote ya kumsumbua Mungu, kumdharau Mungu ni pale. Mungu anasema okay, mimi naweza kukufanya maskini na hutaamini. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo ndani maisha hatufanikiwi, uchumi hauendi kwa sababu gani? Tumefukiza kwa mabahari. Hawa sasa kama tunapeleka sadaka kule, na wewe unaungana. Sasa hii mnapanga mwezi wa 12 uende Kibosho kutoa sadaka. Ni Kibosho? Naenda kutoa sadaka. Mnasema mnaenda kukutana ili mkae pamoja mle. Saa nyingine mnafanya na ibada. Hamjui kama mnafanya ni matambiko na mnatoa sadaka kule. Na wakati mmeshamjua Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Afu walivyo wajanja Bwana, tunataka tupike chakula tule pamoja kama ukoo. Lakini kumbe that is the sacrifice. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Na mnavyojifanya mnataka kurudi pamoja, kumbe ndio wanawatarget. Awamu ijayo tumtoe nani? Kwa maana kuna kasumba zilikuwaga. Wengine kila mwaka mwezi wa pili mpaka wazike mtu. Hivyo vitu hujaiona. Tatizo kuzaliwa 2000 nako ni shida. Unanisikia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Samahani jamani. Nisamee. Haleluya. Na sisi tuna zamani yetu. Na nyie mtakuja kuwa na dhamani yenu. Unanisikia? Kuna matukio mengine sasa hizi huwezi kuyaona. Ila yalikuwepo. Yaani kuna koo zingine kila mwezi wa pili mwaka unapoanza lazima mtu afe. Nanielewa? Yaani iko tu hivyo inaenda hivyo. Sasa mnatoa sadaka alafu mnakuta kumbe mnajitoa ni nyinyi wenyewe kwa kutokuelewa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Sasa maarifa haya Mungu ndo anakupa. Namba 7. Siongei sana, namalizia. Namba 7, njaa na kula kwa shida. Njaa na kula kwa shida. Hiyo ni adhabu nayo Mungu anakupatia. Ezekieli 4:16. Njaa na kula kwa shida. Rabashata rabokurasata ya rebo shanda baseke ya mande ribo sata. Background ipande kidogo, maana morali inaanza kupungua. Radosha mayandesia. Njaa na kula kwa shida. Ezekieli 4:16 hadi 17. Rabashata. Inatosha hapo tu. Ezekieli 4:16 hadi 17. 16 hadi 17. Ezekieli 4:16 hadi 17. Njaa na kula kwa shida. Anasema tena akaniambia, mwanadamu, tazama nitalivunja tegemeo la chakula katika Yerusalemu, nao watakula mkate kwa kuupima na kwa kuutunza sana, nao watakunywa maji kwa kuyapima na kwa kushangaa, wapate kupungukiwa na mkate na maji, na kustaajabiana na kukonda, kwa sababu ya uovu wao. Unaona dhambi? Saa ingine maisha yanatupiga. Hebu nisikize, niangalie usoni. Halo, tuangaliane usoni. Saa ingine maisha yanatupiga, tunakosa kula kabisa. Hadi ugali ndani mnang'ang'aniana na mboga mlenda. Bwana Yesu asifiwe. Mnang'ang'aniana, msijue kama ni adhabu ya nani, kwa sababu ya mizambi mnayofanya. Aise, dhambi ni mbaya. Tena kama ukoo una madhambi ya ovyo ovyo, mnakaa kwenye laana kila wakati. Ambie, hauna njia mbadala ya kutafuta pesa ambayo inakufanya utende dhambi. Hapana. Unanisikia? Hey, sasa mama anafanya nani ndo anapata pesa, binti naye ndo anapata pesa, kijana naye Yuko kwa nani? Kwa shangazi. Shangazi. Yuko kwa shangazi. Naye ndo anapata pesa. Unaonaje hiyo? Yeah? Yaani nyumba nzima ni makahaba. Wote, mtoto anahangaika naye huko anauza nani naye anapata nani. Huyu naye mama naye yuko huku naye wanakamata naye ba humo humo. Saa nyingine wanagonganisha nani mama na mtoto. Wanagombana. Hey, hey. Hiyo laana mbona imekaa vibaya sana? Hebu cheka tuone kama unaweza kucheka. Ha! Hey, wengine hawajacheka. Nini na nyie mpo nini? Bwana Yesu asifiwe. Hey, wewe huoni kama ni laana hiyo? Eti hiyo nyumba itazidi kuwa masikini, siku zinavyozidi kwenda ni masikini, kwa sababu mtafika wakati mtajichoka, aibu imewazidi, hata hamuelewi mfanyeje. Mmejikatia tamaa, saa nyingine mnalala hadi bila kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hujaionaga unaenda kwenye familia fulani na unaenda asubuhi, watembelee asubuhi wote, baba naamka miguu tafikiri ametoka kwenye majivu. Anatoka naye mtoto ndo hivyo hivyo. Anatoka na huyu huku ndo hivyo hivyo. Yaani wako wote nyumba nzima wako hivyo. Uliza walikuwa wanafanya nini? Usiku walikuwa wanachoma viazi. Wengine walikuwa wanang'ang'aniana, wengine watoto wamekaa kwenye vumbi hata hawana habari, ni kuwaza viazi viive saa ngapi tule tulale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Yesu ni laana. Unaweza kumwacha Yesu? Yaani mimi nakwambia hivi. Mimi nilisema Yesu, yaani kama najua naweza nikafanya dhambi na nisirudi. Yaani sina tena repent. Sina tena kutubu. Unaelewa? Yaani kabla sijafanya hiyo dhambi, wasemage tu alimenye over. Na hilo ndio ombi langu. Sihitaji ujinga huo kwa sababu najua nimetoka wapi na ninakwenda wapi. Tunaelewana vizuri? Kosa vitu vyote usikose mbinguni. Hebu mwambie jirani yako. Hiyo tu ndio kitu cha msingi. Yaani katika haya yote niliyosema, ni Mungu anakuadhibu akurudishe, lakini usikose mbinguni. Yaani hangaika unavyoweza kuhangaika, lakini mbinguni usikose. Unakuja kunielewa tu siku moja ukija kuwa wa rohoni. Ya mwisho, mema yote uliyoyatenda husahauliwa na unaruhusu mauti ikufuate. Mema yote uliyoyafanya yanasahauliwa na unaruhusu mauti ikufuate. Anayeruhusu ni nani? Mungu. Kwisha habari yake. Yaani usikasema shetani. Yaani tatizo hapa mimi shetani nimemuondoa. Nataka nikujulishe Mungu akiwa anadili na wewe. Sema amen. Kwa sababu kila kitu mnasema shetani, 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 shetani. Shetani, shetani. Haya, kwa mfano, mchawi alikuwa anaenda kuloga kanisani. Si ni sawa? Tukapiga fire akazabuliwa. Si ni sawa eh? Akizabuliwa hapo akifa, nani amemuua? Ni shetani. Eh? Nimesema mema yote uliyotenda usahauliwa na unaruhusu mauti ikufuate. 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 Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu alikuwa analoga kanisa, analoga, anataka kushindana na Mungu. Mungu amemzaba. Unasema mwe jamani, shetani anaua watu. Kweli hapo ni shetani? Yaani unajua ukishakuwa na akili moja. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Akili moja. Nilikuwa na mzee wangu pale nani Mbeya pale, sijui anasikia alikufa. Alikuwa anaitwa akili moja. Rafiki yangu sana. Alikuwa ameniwenga. Halo, unawahi kumfahamu? Ulikuwa unamsikia? Anaitwa Mzee Bengo. Aliniambia amekufa Mzee Bengo. Haleluya. Haleluya. Sema mimi nikisema na kuchoma kisu na kuchoma kisu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana waliniita akili moja. Hivyo nadhani walinipa tu. Sirudi kinyuma. Nilichoma kisu askari. Makambako sijui. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa na akili moja huwezi kuchanganua mambo. Unanisikia ninachosema? Unanisikia? Yaani huwezi kuchanganua mambo. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakisema mambo hujui kuyachanganua. Tunaelewana watu wa Mungu? Yaani wewe akili yako ni jambo moja. Yaani watu mpaka saizi wote wanajua kile kinachofanyika nani? Ni shetani anafanya. Tunaelewana vizuri? Shetani jamani. Shetani jamani. Si ni sawa? Lakini mengine anafanya ni Mungu. Unanisikia? Shetani yupo na anafanya mabaya. Lakini mabaya mengine Mungu anaruhusu ya kukute kwa sababu ya tabia zako. Pigia Yesu makofi kama mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusome hiyo Ezekieli 18:23-24 tumalizie. Ezekieli 18:23 na 24. Anasema, je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi? Bali mwenye haki atakapoghairi au atakapoacha na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi? Katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo. Katika kosa lile alilolikosa, naam, katika dhambi yake aliyoitenda atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama wewe leo hii na wewe umeanza kufanya dhambi kama wanavyofanya watu wengine, wewe ambaye ulikuwa mwenye haki, ulikuwa umeokoka, sema amen. Leo na wewe umeanza unaongozana na wale watenda dhambi, umeanza kuiga na kufanya mambo yao. Mungu anasema halitakumbukwa jambo lako hata moja ulilowahi kufanya jema. Unanisikia? Halitakumbukwa. Lakini hiyo dhambi unaoifanya itakufanya ufe. Kwa nini inakuua? Ngoja nikwambie siri. Kwa nini hiyo dhambi inakuua? Inakuua kwa sababu kwanza watu wengi walianza kukuamini. Unisikilize vizuri. Na kama watu wengi walianza kukuamini, watu walianza kuona wewe ni mfano wa kuigwa. Watu walimtamani Mungu kupitia wewe. Watu walitamani kuokoka kufuatana na wewe ulivyokuwa. Tunaelewana vizuri? Sasa leo hii wewe ambaye tulikuwa tunakuamini kama umesimama na Mungu vizuri, na wewe umeanza kufanya ya wenye dhambi, Mungu anasema lazima ufe, kwa sababu ukibaki ni matusi kwa nani? Si kama mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema taangamia kwenye hilo kosa analolifanya. Hapo ndo utakapofia, kwa sababu umeanza matusi. Na ndio maana Mungu aliweka rehema, ameweka msamaha mwingi. Anasema yeye ni mwingi wa nini? Ina maana urudi haraka, kwa sababu anafahamu kwamba wewe ni mwanadamu na unakosea, lakini usikosee na ukaendelea na huo uovu kana kwamba umekusudia. My friend, you will die. Utakufa. Unasikia? Hello? Utafanyeje? Utakufa kwa sababu umeaminika. Kila mtu anasema ya natamani kuwa kama Elia. Elia yule pale anasali kwenye kanisa fulani pale, nimeona hii saizi wanaita kikanisa. Anasali pale kwenye kile kikanisa kile. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani wamebadilisha gia angani. Walikuwa wanasema kanisani, saizi wamebadilisha sema kikanisa. Hey. Sijui anataka kutuchaji. Sema amen. Haleluya. Sasa natamani kuwa kama Elia. Na huku naye Mungu anaangalia una watu wengi wanaosema natamani kuwa kama fulani. Anaona kabisa hizi ni roho zote zinavutwa na mtu mmoja. Sema amen. Alafu anashangaa huyu Elia huyu.
Ameanza tena na yeye. Mungu anaona hii fedhea ya hawa wote nawapoteza. Anaangalia kama ndani yake kuna roho ya toba na kama kuna roho ya kurudi, anaona hana. Unaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anakusaidia kukutega. Sasa hapo sio shetani. Anasema kwa sababu ameamua kufanya hivi, anaangalia ni dhamira yake, yani ameamua kufanya haya na ana watu wengi. Anasema haina shida. Sasa huyu Elia mtego natega mimi Mungu. Akitega shetani atamchelewesha kwa sababu atahitaji kumtumia. Sio kama mnaelewa. Hivi unajua shetani anakutamani sana akutumie wewe uliyekuwa kanisani. Kwa sababu anajua unajua siri nyingi za Mungu. Na ukianza kumhubiri shetani utamhubiri vizuri. Ukianza kumdescribe kumnani Mungu, kumdis nini? Describe, nisema kumdescribe. Ukitaka kumvuruga Mungu utamvuruga vizuri kwa sababu wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa huko huko. Sema amen. Kwa hiyo huyu ndio mtu mzuri kumtumia. Wewe piga hesabu kama mimi leo nikikengeuka, si nitaleta wengi kwa shetani. Sema amen. Nitasema sisi tumesali sana wewe. Mimi nilikuwa mchungaji. Unanielewa? Wewe utatuambia nini wewe? Naambia asiwapotoshe huyo. Mtu anahubiri mimi nasema asiwapotoshe. Sisi tulikuwa wachungaji. Unaona? Kwa nini Mungu hakuache? Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Naomba uniokoe. Naomba uniepushe na mambo haya yote yasinipate. Nisaidie Yesu. Nikutumikie. Nisiigize, kwa sababu kwako hakuna maigizo. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nishindie. Ninafahamu kwamba mimi mwenyewe sitaweza kushinda bila wewe. Nisaidie Yesu. Nivushe Mwokozi. Katika jina la Yesu ninakutegemea. Uniokoe na unisaidie. Amen. Inua mikono yako juu niombee sadaka. Bwana Yesu wabariki wanao walikutolea sadaka. Na ukuniruhusu kuombea wakati ule, lakini saa hii unaniruhusu. Naomba uwabariki na uwape neema. Wafanikishe, wainue. Bariki sadaka zao, wabariki wao wenyewe. Yesu, wapate neema na kufanikiwa sana. Baba, ukawatunze kwa mahitaji yao ya kila siku. Katika jina la Yesu Kristo nimewabariki na kuwabariki na kuwabariki kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kama kuna mtu amekuja na zaka, tumemaliza. Simama juu. Simama juu, simama juu. Kuna mtu amekuja na zaka au sadaka yeyote?